Kwa sasa tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpatanisha Bwana Anthony Njoroge ambaye ana miaka 36. Yeye anasema anatoka Kirigiti, Kiambu County na angependa kupatanishwa na mke wake Bi Felicia Muthoni, 30 years. Wamekuwa kwa ndoa for 12 years na wako na watoto wawili. Walikosana Oktoba baada ya yeye kuanza kuja nyumbani akiwa amechelewa chelewa, na sasa hivi anasema kwamba tayari amehama, anaishi kwingine. Kwa hivyo acha nimpigie Anthony atueleze masaibu yake hapo, alafu tuone vile tunamsaidia. I hope amewasha simu yake ili tuone. Mkiwa mmekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 12 hamfai kukosana ovyo ovyo jamani. Hiyo ni ndoa ambayo almost imekomaa.
Hiyo ni investment.
Acha tusikie mambo yake.
Hello.
Hey, Anthony, habari gani?
I'm mzuri.
Nimepokea SMS yako. Unasema huu ni mkako wa 12 years eh?
12 years.
Na hii tabia ya kutoka toka kutorudi nyumbani alianza lini?
Alikuwa anarudi, alikuwa naenda. But kurudi anarudi saa 3, saa 3:30. Ya mwisho ndio alikujanga saa 4:30. Nikimuuliza amekuwa wapi, hataki kuulizwa.
Hataki kuambiwa, haambiliki.
Na si haambiliki, na si ati alikuanga wakati anafanya kazi. Hapana. But kuna time ingine tulikuwa tumekosana bado, nikaita my brother na bibi yake na rafiki yake. So after kuongea na yeye, kuongea na wao, akaniambia nilifanya vibaya kumuitia my brother na bibi yake. Akaniambia better ningemuitia huyo rafiki yake tuongee mambo iishe. But tulikuwa tunaongea, mimi ni mtu wa kuongea, but nikiona tu mistake nilikuanga naongea. But sasa kuongea kwake anaongea akicheka cheka,
Yaani hayuko serious.
hayuko serious. So mi nikafanya hivi, ilifika mahali kama jioni akakuja kama amelate kiasi kama saa 2 hivi na nusu. Sasa tukienda kuongea na yeye akaanza kuongea vibaya, mimi nikakasirika, nikamslap.
Ah, ulimpiga kofi?
Ha? Nilimpiga slap, si kofi.
Kofi ni slap ndugu yangu bana.
Juu ya hasira.
Si slap ni kofi.
Ati vile nilimslap, watoi walikuwa hapo. Hapo ndipo alianza akapanga vitu zake, akaenda akarent.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza amerent hapo karibu.
Amerent, hayuko karibu na penye nakaanga.
Kwa hivyo mali amerent umewahi kuenda hapo?
Tulikuwa tumeenda na baba yangu last week Thursday.
Last week Thursday, eh?
Yeah, tukaenda tukaongea, akasema yeye hayuko willing kurudi. But akienda alikuwa amesema acha nipatie muda. Hii December tunaweza rudiana, but vile tulienda na my father akasema yeye hayuko willing kurudi, but Mungu akitaka atarudi.
Kwa sababu nimeona kwa SMS yako umeandika eti alikwambia you are free to marry but God willing I might come back. Sasa unajua msimamo wake haieleweki hapo eh?
Ndio sasa ndio niliona msimamo yake haieleweki.
Okay, ndio maana umeleta hapa patanisho ili tuone vile tunaweza zungumza naye.
Ndio tuone vile tunaweza fanya ile uamuzi yenye atatoa. But mimi nawapenda kama familia juu mimi nilikuwa na provide everything. But mi ndio nafanya hivi ni juu nawapenda, juu ni familia yangu.
Kweli.
Na tukiwa tumekaa hiyo miaka yote, tuseme nimeingia kwa doa ingine, but inaona itachukua muda juu sasa tumekaa hiyo miaka yote.
Kweli. Hii ni investment. Miaka 12 ni investment Anthony, nakuelewa. Kwa hivyo naomba ushikilie hapo kidogo tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Okay. Sawa sawa.
Usikate simu eh?
Alafu Gidi, hata watoi atakangi niende nikawaone. Sana shindangwa hata hao watoi nikitaka kuwasaidia nitawasaidia aje?
Hiyo mambo ya watoto nayo kuna sheria, unaweza fuata utaratibu wa sheria, lakini wacha tuongee naye kwanza eh?
Juu alisema hataki nizoe kuendanga na huko kwenye anakaa. So mi siendangi, hata simu yangu nikimpigia sometimes hawezi chukua, so sipigangi hata simu.
Okay. Wacha tumpigie eh?
Okay.
Usikate simu, tulia kidogo tu tumpigie. Anaitwa Fe?
Anaitwa Felicia Muthoni.
Felicia Muthoni. Basi tunaendelea na patanisho hapa ambapo bwana Anthony tayari amejieleza masaibu ambayo anapitia pale baada ya kusana na mke wake, ambapo anasema alimpiga baada ya kuzozana pale na mke akahamia kwingine, na amejaribu, ameenda na babake lakini bado imeshindikana. Ndio maana ameileta hapa Radio Jambo ili tuone kama mke wake Bi
Felicia. Felicia.
Felicia ataweza kukubali ama Muthoni ataweza kukubali waweze kupatana. Kwa hivyo
Please enter your complete PIN number.
wacha nimtafute Muthoni tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Halo Felicia, habari gani?
Yes. Poa sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm. Mm.
Na ni kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Mhm.
Niongee na hii.
Anatuambia ni kama mlikuwa mmekosana kidogo na angeomba tumpatie nafasi labda kuombe msamaha kama amekukosea.
Mm.
Kwa sababu huwa tuna kipindi inaitwa Patanisho, huwa tunapatanisha watu ambao wamekosana.
Mhm. Mm.
Sasa sijui kama unajua huyu ndugu ana Anthony Njoroge.
Eh, namjua.
Unamjua eh?
Mm.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, angependa labda mzungumze na muweze kusuluhisha shida yenu, kwa sababu anasema shida ilianza wakati labda ulikuwa unakuja ukiwa umechelewa, alafu baadaye mkazozana na akakupiga siku mara ya mwisho, na hapo ndio ukakasirika ukaondoka, si ndio?
Mm. Mm.
Ama kuna mahali ametudanganya?
Hapana.
We na nani Anthony, kwani unapanga mbao?
Ai,
Wachana na mbao kwanza.
Bangi bao, nimetoka kwa bao.
Nasikia mbao hapo nyuma inapiga kelele na tunaongea na Felicia. Felicia yuko hapa. Umetoka kwa mbao?
Nimetoka.
Haya, hebu ongea na Felicia yuko hapa tafadhali.
Ai. Ai, Mama Shiro.
Mm.
Sasa
Poa.
mimi nilifanya juu chini vile ningeweza.
Aria Gikuyu.
Atiriri, ndageririe ũrĩa wothe ingĩhota nginya nĩkĩo ndokire na baba twarĩrĩrie tondũ ti wega Wacirũ tũtigane kaba
Mm. Wona ũndwarĩre redio-inĩ tone. Wona ũndwarĩre redio-inĩ.
Aca, ti gũgũtwara rendio-inĩ, niĩ nĩ kũgeria ndĩrageria juu chini ũrĩa tũngĩgeria gũcokana na tondũ nĩ ndĩrageririe tũroka na nginya my father twaranĩrie.
Mm.
Ngĩkwĩra kaba ũngĩhũthia ngoro yaku tũcokanĩrĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na maica maitũ. Harĩa hothe ndakũhĩtĩirie niĩ nĩndakwĩrire ũndekere, tondũ gũtirĩ ihĩtia ũtangĩrekera mũndũ ona ũngĩkorwo ekĩte atĩa. Kaba ũngĩtĩkĩra tu harĩa ngũhĩtĩirie ũndekere nani ngũrekere harĩa ũhĩtĩirie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo ũhĩtĩirie ũrĩa ũngĩ.
Githĩ ndiakwĩrire niĩ ndakũrekera.
Arabu ũndekere no ũkĩndekere ĩ gũcoka na ũrona atĩa?
Niĩ ndakũrekeire no niĩ ndiũĩ kana no tũcokane nawe niĩ ĩtangĩgĩcenjia.
Aca, gũcenjia gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia Wacirũ.
Okay, Mama Shiro.
Eh?
Labda nikuulize kwa sababu nimesikia hapo ni kama umeshtuka ameleta hii kesi hapa Radio Jambo.
Mm. Mm.
Wewe msimamo wako ni gani? Ulikuwa umempatia muda ama unaona umpatie muda zaidi ama unaona unaweza rudi?
Nilimwambia nipe muda lakini akasema ati maisha yake inasimama. Nikamwambia sawa, akitaka kuoa aoe, mimi niko sawa.
Oh, kwa hivyo ulimwambia kupatie muda lakini yeye ana haraka sana.
Eh.
Ah, okay, lakini ni muda gani hivi? Ngoja kidogo Anthony. Muda gani hivi Mama Shiro?
Nilikuwa nimemwambia nipe miezi 3. Niliona ako na haraka nikamwambia nipe mwaka.
Ah, yani alikuwa na haraka ukaongeza tena. Aki Mama Shiro.
Ulimwambia 3 months akawa na haraka, ukaongeza akakuwa 1 year.
Eh.
Ai, Mama Shiro woye yaki uvai. Lakini vile nikimsikia anawapenda sana. Anthony anawapenda sana na anasema alikuwa anashughulikia familia, si ndio? Hiyo ni kweli.
Eh, alikuwa anashughulikia familia.
Na hiyo ndio muhimu kwa mambo ya ndoa nani, Mama Shiro. Ikiwa umepata mwanamume ambaye anashughulikia familia na anawapenda, huyo ni mwanamume wa kuweka. Ndio najua kwamba watu uko sana, kila ndoa watu uko sana, eh? Lakini mnafaa kusuluhisha mambo yenyu, alafu mnasameana na mnaendelea na maisha. Kwa hivyo mimi naomba hata kama ndio najua kwamba una need time yako, space yako ya kuweza kutuliza akili, lakini isikuwe muda mrefu sana kama vile umesema umeweka mpaka mwaka mmoja. Labda ikuwe hata mwezi mmoja hivi ya kutulia, alafu baadaye uone pia yeye kama anabadilika, alafu mnarudiana. Hiyo itakuwa sawa, Mama Shiro?
Eh.
Itakuwa sawa, eh? Kwa hivyo tupunguzie huu muda. Unapunguza hadi muda gani?
Hata nimechanganyikiwa.
Usichanganyikiwe, usichanganyikiwe.
Before Christmas,
Before Christmas inaweza kuwa poa sana. Imagine mnasherehekea Christmas ikiwa mmerudiana, mmependana, mmeambiana majina matamu, mmesahau mambo yenu yote. Kwa hivyo mimi naomba Mama Shiro mrudiane kabla Christmas. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 11, 25, 14, yes, 2 weeks.
Christmas ni how many days to go? 14 days, 2 weeks. Kwa hivyo Mama Shiro, mimi naona mrudiane kabla Christmas. Unaonaje hapo?
Ah, mi siwezi hiyo kichapo kama ya umbwa sitaki.
Alikuchapa sana kwa sababu anasema alikupiga tu slap.
Ah, hapana.
Imekuwa ni mazoea.
Hajazoea lakini alinichapa vibaya.
Oh, hiyo siku ilikuwa mara yake ya kwanza. Lakini nani Mama Shiro, unajua hata katika mahakama huwa kuna kitu nasema kama ni mara yake ya kwanza kufanya makosa, ile discipline inakuanga ni kidogo, si ndio?
Kweli.
Ile adabu. Eh? Kama ni mara yake ya kwanza msamehe kwa sababu ana regret. Ama Anthony, do you regret?
Hello.
Anthony, una regret kumchapa mke wako?
Naona nilikosea.
Una utarudia tena?
Ah, sitarudia tena.
Hebu mwambie au utarudia tena asikie vizuri tafadhali. Mwambie, omba msamaha tusikie.
Sawa. Mama Shiro.
Mm.
Ni hello.
Eh.
Niĩ ndakwĩrire ndigakũgũtha rĩngĩ na harĩa hothe ndakũhĩtagĩria ndigakũhĩtĩria rĩngĩ. Nĩkĩo niĩ no ngũhoire ũndekere na tũcokane tũhana ta bamĩrĩ tũthiĩ na mbere na maica maitũ. Noguo ugaga ndingĩcenjia, niĩ nĩnjenjetie.
Aya.
Tanigwira.
Gũtirĩ hĩndĩ ngagwĩka matharau.
Okay, Anthony, hebu translate sasa Wakenya waweze kusikia. Umemwambia nini kwa Kiswahili?
Okay, namwambia hivi, niliona nilikosea kumchapa.
Mwambie.
But haikuwa kupenda kwangu, ni ile tu unasikianga hasira vile mlikuwa mnaongea ukasikia majibizano vile iko. So mi namuasua hakuna siku yenye nitakuja kumkosea ama nimchape tena. Gidi sijazoea kumchapa. Hiyo ilikuwa the first time.
Hata yeye amesema hivyo. Kwa hivyo ni kweli hujakuwa ukimchapa.
So mimi namuomba tu msamaha. Turudiane. Alikuwa amesema tunaweza rudiana hii December. Hakuna mahali alikuwa ameniambia amenipea miezi kama 3. But mimi ningemuomba tu turudiane, tuendelee na maisha yetu, tulee watoto wetu pamoja.
Okay, nataka kumalizia patanisho ili tuendelee na shughuli zingine. Kwa hivyo ningeomba Mama Shiro, tukupatie muda gani wa kuamua?
Unajua nilimwambia nipe muda, akasema ati namsimamishia ati maisha yake na ati anataka kuendelea mbele.
Okay. Okay, kwa hivyo labda sasa hivi vile ameleta hii kesi hapa na tayari amezungumza na ameomba msamaha, msimamo wako sasa next ni gani? Aendelee kupatia muda ama labda angojee jibu ama namna gani, Mama Shiro?
Eh, angojee jibu.
Angojee jibu, eh?
Eh.
Waweza kumwambia hata leo ama kesho ama kesho kutwa, eh?
Mm.
Okay, Bwana Anthony umesikia?
Nimesikia.
Fanya hivi Anthony, eh?
Usiharakishe mke wako tafadhali, eh?
Sawa.
Labda yuko katika ile hali ya kujifikiria, kuwaza na kuwazua, eh?
Okay.
Mpatie hiyo space. Hiyo space ni muhimu sana, eh?
Sawa.
Usimharakishe na usirushe maneno, usimwambie sijui nateseka sijui nini. Hapana. Kuteseka wewe ndio umejitakia. Wewe ndio ulimpiga kofi. Wewe teseka tu, lakini ungojee uvumilie.
Sawa.
Eh?
Okay. Sawa.
Ama ni aje Mama Shiro? Yeye ndiye alikupiga kofi. Ateseke mpaka ajue asiwahi kupiga kofi tena. Asikuje hapa tu oh yeye nateseka. Oh. Naumia. Tulia Anthony, mke wako atarudi. Mama Shiro anaonekana mwanamke mzuri. Vile anazungumza, mimi nina matumaini kwamba ataweza kurudi. Ama ni aje Mama Shiro? Unaona? Kuna nafasi Mama Shiro atarudi. Kwa hivyo mpatie tu space tu kidogo Anthony, eh?
Sawa.
Lakini saa zingine pia unaweza cheka cheka na M-Pesa kidogo tu ya watoto. Narusha. Mama Shiro anaona titit M0X from Anthony Njoroge. Anasema yes. Anthony, cheza na hiyo simu yako. Bonyeza bonyeza hizo, ingia hapo, rusha kitu, eh?
Sawa, sawa.
Na mimi niko sure Mama Shiro atarudi, eh?
Okay.
Haya, Mama Anthony, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Mama Shiro, mwambie tafadhali. Twende kazi.
Mimi vile naweza Mama Shiro, yenye tu naweza nikakwambia mimi nakupenda na napenda mkiwa kama familia yangu.
Mwambie maneno matamu jamani Anthony, maneno matamu, mwambie kitu tamu asikie.
Mama Shiro, mimi vile naweza nikakwambia mimi nawapenda na pia mimi nakupenda ukiwa kama bibi yangu, na maombi yangu vile tu ningependa, naomba turudiane, tuendelee kukaa kama vile tulikuwa tunakaa na wewe. Ukiniitisha kakitu nilikuwa nakubai hata kama nikanguo na kakiatu, tuendelee na maisha yetu.
Wow, okay. Haya, Mama Shiro. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Anthony, mwambie tafadhali. Mama Shiro.
Mimi nimemsamehea lakini venye amesema ati ameniomba msamaha, mimi nimemsamehe.
Umemsamehe? Tunangojea umwambie kitu kingine tena. Umemsamehe alafu
Hakuna kitu kingine.
akupatie muda. Okay. Haya, Anthony umeridhika? Umeweza kuongea na Mama Shiro?
Nimeridhika.
Kama vile amesema mpatie muda, nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari hapa mbeleni, eh?
Sawa sawa.
Mama Shiro, usiwache mwanamume ambaye amekuwa kushughulikia, anapenda familia yako yenyu na pia anawapenda. Tafadhali Mama Shiro, usiache nani Anthony tafadhali. Unajua vile wanawake wanasumbuka hii town hapa kutafuta mwanamume ambaye ana provide. Mama
Mimi hata sijamwacha, nilimwambia nipe time.
Oh, sasa umeongea.
Yes.
Thank you. Akupatie time. Keyword ni akupatie time, hujamwacha, eh? Bas. Kwisha. Haya, Anthony. Roho imerudi. Hujaachwa. Patie time, eh? Atarudi, eh?
Sawa sawa.
Asanteni sana. Nawatakia kila laheri na Mungu awabariki, eh?
Okay.
Amen. Naona nimezungusha Mama Shiro mpaka akakubali. Kumbe hajaachana. Hii wacha tucheze ile ngoma yetu, si ndio?
Kabisa.
Nimefurahi. Kumbe jamaa hajaachwa.
Jamaa bado amewekwa pending.
Amewekwa pending.
Hapo.